Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukirudi tena katika kuendeleza na darasa zetu kama hizi, ikiwa tazungumzia sharti za kuswihi saum. Kabla ya hapo, kwenye kipindi kingine tulitangulia kusema sharti ya kufunga. Sasa hivi tunazungumzia sharti ya kuswihi kufunga. Katika sharti ya kuswihi kufunga, sharti ya kwanza an-nia. Nia ni sharti ya kwanza katika sharti za kubaliwa kufunga, na nia ni sharti pekee inayoingia katika kila mahala katika masaili ya ibada. Kwa hadith alivyopokea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote, a'mal jamu, matendo yote yazingatiwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika kila mtu ni kwa lile alilotilia nia. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Na sharti ya pili at-tahara, ni uwe na tahara. Kama vile katika swala kuna tahara na katika funga pia kuna tahara. Je, ni tahara gani inakusudiwa katika funga? Kwa sababu katika swala tumejua tahara inakusudiwa katika swala ni alwudhu, lakini tahara katika kufunga ni uwe msafi pindi unapotekeleza ibada hii ya funga. Mathalan, kama mwanamke hawezi kufunga ikiwa yeye si tahara, bimaana lazima awe ni tahara min alhaidhi wa tahara min alnifas, awe amejitahirisha kutokamana na hedhi aliyokuwa nayo kwa muda ambao kwamba yeye ameingia katika hedhi, pia awe ametahirika kutokamana na nifas kwa muda ule ambaye kwamba yeye alikuwa katika kipindi cha nifas. Wa at-tamyiz, awe ni mwenye kupambanua. Kupambanua nini? At-tamyiz asema ala kulli muslimin an yadrik wa ya'i al-hadath wal ghayat al-asasiyya, ni juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike awe mwenye kufahamu na kudiriki lengo hasa ambalo kwamba yeye limempelekea kufunga. Yeye afunga kwa lengo gani? Lazima apambanue. Mimi nafunga kwa sababu kufunga kwangu ni ibada. Mimi nafunga kwa sababu kufunga kwangu nimefaradhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mwenye kuzungumza katika kipindi cha Ramadhani kuhusu saum lazima atataja aya hii ambayo kwamba lazima jukumu lake kuielewa, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Ikiwa tutafahamu kwamba Allah ametufaradhia, basi lazima tuwe tushajua kwamba lengo letu sisi kufunga ni nini. La'allakum tattaqun, hii ndiyo hadafu. Lengo ni kupata ucha Mungu. Lengo sisi tukitoka katika madrasa hii ya Ramadhan, madrasa ya funga ambayo kwamba pia si katika Ramadhan, ni kwamba mimi najifundisha taqwa, sabr, iman na mengine yote ambayo kwamba inatupelekea kwenda kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya at-tamyiz, maana an yudrika al-hadaf al-asasi min hadha ash-shahr al-mubarak wa min ayi sawmin kan, ima katika mwezi mtukufu Ramadhani au katika funga yoyote ile ambayo kwamba wewe umekusudia kuifunga kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.